Mdogo wangu kipenzi. Nataka nikakuogeshe.
Yaani mimi hapa ukaniogesha?
Yeah.
Huwezi kuwa serious bana. Acha masiara bana.
Hebu tulia basi. Nakuogesha mdogo wangu. Wala usijali.
Una masiara mengi bana dada.
Welcome to my city.
So it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it.
We don't mind nobody business now. We don't give them second chances now. We don't mind nobody. We don't give nobody. We don't mind them. We don't give them. We don't mind nobody.
So it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it.
We don't mind nobody business now.
So it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it.
Unafanya nini tena humu ndani?
Tulia bwana nikuogeshe.
Dada nini mbona unanibadi huko? Unafanya nini tena humu ndani?
Tulia bwana nikuogeshe.
Bwana.
Wewe naye tulia nikuogeshe. Tulia bwana nikuogeshe.
Unajua mimi nilijua masiara.
Sasa masiara nini? Na mimi nataka nikuogeshe mdogo wangu.
Bwana, hebu acha ujinga huo bwana. Ah.
Hebu twende huku.
Niende wapi tena?
Nikakutoe povu.
Ah, toka hapa bwana. Wewe bwana, mambo mengine bwana. Hem, naomba mimi nikaoge.
Wewe ni mdogo wangu unajua nakupenda.
Sitaki basi kuogesha na wewe.
Hebu acha ujinga bwana. Hebu ingia bwana.
Nachelewa unajua, natakiwa kuondoka sasa hivi.
Ingia ndo nikakuogesha na karaka.
Dada, nimekwambia sitaki. Nini uelewi?
Kwani mimi kuna nini nikikuogesha? Mdogo wangu kipenzi jamani.
Ah, basi kaoge wewe. Ah, nenda kaoge wewe.
Vipi mizigo meshaweka tayari? Aha. Nisijechelewa nkaja acha na gari. Aha. Basi jikaze usilie mupenzi. Ah. Weni ngojeni ombeni tarudi kwa Mwenyezi. Ah, basi le tabu na njaa.
Oya, oya, oya. We nani wewe? Acha kuzingua bwana.
Yaani mimi nani au wewe nani?
Ah, mwanangu we. Hapo dirishana kwamba uondoke hapo ujue.
Afu acha upuzi wako upo geto la manzi yangu mundani ujue wewe.
Acha masiala mwanangu, mimi jua sabuni imechukua bei mbaya hii.
Hapa saizi na bajeti mwenzio, hapo unanipotezea mawenge tu hapo mwanangu. Kausha basi, ondoka hapo mwanangu, mdomo unatoa harufu.
Poa, mimi nalipa kodi humu.
Mishapanga mwenzio kitambo humu ndani. Na wiki nzima niko humu mwanangu. Au kwa unatolea stima mwanangu vipi? Hebu osha hapo dirishani mwanangu. Oye.
Mzee vipi?
Sikia nikupange. Hapa Soweto. Nimesema nini?
Soweto.
Soweto ndio. Sawa. Sasa unaniona sura babako mimi, unaniona nilivyo? Na wewe unatakiwa uwe hivyo hivyo. Mimi sina mtoto legelege kama wewe. Sawa. Unapokwenda mtaani kule unakutana na watu. Usije ukaleta mambo ya ajabu ajabu, unarudi hapo unalialia na minywele yako ya mama mama hii hapa. Sitaki. Umefuata mama nywele ya mamako unaleta hapa. Angalia sura hii babako nilivyo. Kama mbwai ni mbwai.
Bwai.
Akikuletea jiwe na wewe jiwe. Kitoka damu, toka damu na wewe toa damu. Alafu isitoshe usiogope kufa. Unaporudi na damu mimi nasikia raha kidogo. Sio unarudi hapo unalialia. Oh, hapana, mimi sielewi. Hata kama ukifa, sehemu za kukuzika zipo nyingi bado. Hata kule chumbani kule naweza nikakuzika kule. Kwani unaweza ukazidi pale? Na kuzika afu natengeneza chumba. Naweka na nini na watu wanapanga chumba pale. Sawa? Kwa hiyo usiogope, kaza mwana, kaza kabisa hiyo. Acha mambo ya mama hapa. Sina mtoto wa hivyo mimi. Umeelewa eh? Acha mama mama hapa. Wanakuchezesha watoto wadogo namna mpaka nafikia nataka mimi natamani hata ungekunyoa kipara kabisa mimi. Ukulua.
Unajua nini? Mzungu ameifanya dunia kuwa kwenye kiganja. Lakini mimi Selele nimeifanya Soweto kuwa kwenye kiganja. Na sio kiganja cha kila mtu, bali ni kiganja changu. Vyote vinavyotendeka ndani ya Soweto mimi lazima nivijue. Labda nikupe stori fupi tu ya jamaa mmoja mjinga. Ametokea kijijini tu, amekaa kijijini huko kasoma. Unajua wale kijijini kule walikuwa wanaita msongo yani. Nadhani unajua maana ya msongo. Yaani huyu jamaa alikuwa anasoma sana kiasi kwamba alikuwa anaweka hadi miguu kwenye maji ili mradi asilale usiku asome. Nyumbani kwao ilikuwa ni kuungaunga. Ugali Chalinze, mboga Chanika, ndipo wanapokula. Jamaa akafaulu. Kufika kule akapata boom, maisha yakabadilika, maisha ya chuo si unajua tena vijana. Akafaulu vizuri, akamaliza. Akabidi arudi kijijini kwao kusubiria ajira. Vile vimiaka vile alivyokaa chuo, kurudi kijijini kwao anajifanya nini? Eti kasahau. Eti anafika mpaka wasahau ndugu zake, eti mama, hivi huyu bado anaitwa Yusufu? Kasahau eti ndugu zake majina. Anajifanya eti wale majina yamebadilika, kisa maisha ya chuo yamembadilisha.
Leo nataka nipale kweli kweli, yani nipendeze, yani leo atanikoma leo. Mtoto mtoto kweli. Hey, nani kama mimi?
Tumpe. Tumpe. Njoo mara moja. Nakuomba mara moja. Amani. Kuomba mara moja tuongee. Sio basi.
Kweli.
Nikiwa niko hospital, unaweza niita medical.
Kwenye football when it bench of technical, kwenye masumbwi ngumi na kupiga KO, nikitoa kwenye net unaweza ukaita hii ni official.
Yeah.
Nikiwa niko high unaweza nita fly over, I'm taking over Trigger brother, kwenye movie utanikuta front cover.
Yeah.
Wana play kishow, mimi na play bishow, napochola kiutani wanasema kali flow, napo switch ni soul zina kiki kwa show, nadondoka toka sky kama
Ah, Kuzma. Naona msele mseleko.
Msele mseleko
gogo kwa choo, nite tongwe nite kongwe ka J Mada, saka tonge njoo tubonge snitch na
Watu washaloa.
mnazingua nyinyi.
kumada, high trigger big music kada nyonga weka wani ili ni flow harder, kamata ujuzi mimi nakutichi kama denti ndani ya class O, cheki na switch huku na twist mpaka wanasema no, nakula wambuzi kwenye michuzi waga staki shobo, sema siwezi kaba kindezi ni kupige tobo.
Unazingua wewe.
Oa, vipi babu? Yaani leo umeyakanyaga. Umeingia katika kitaa cha Soweto. Sisi ndo malwata, ni Soweto nzima hii. Na nywele zako za kisombe sombe, si za Kisomali, si za kimama mama.
We kaka, si umwache kaka watu.
We kaka, mwache kaka watu.
Kimya! Yaani unapita katika mtaa Soweto. Unapita kama hivi ni kindezi ndezi, si ndio? Yaani sisi hapo umeona hii Soweto? Sisi ndo malwata ni. Afu huwezi kusumbua kwa jambo lolote yani. Wanachukuliaje bwana?
Lakini ndo maisha ya Soweto mwanangu. Nzima. Ah,
Bingwa.
bwana, naweza nikamwita shemeji kwa sababu bado nipo na wewe. Kazingua kishenzi mwanangu. Aenda gengeni, mara leo achukue nyanya, achukue mafuta, akitegemea anataka kulipa. Hela zenyewe zionekane mwanangu. Ajabu mshikaji kwa sababu ameshindwa kuvumilia na ni pesa ujue.
Hebu sikia.
Eh? Shemeji kashindwa kulipa. Mshikaji akaamua ajishindie. Tafanyeje sasa? Ah, umetoka kwenye shida unaingia kwenye tabu, lakini sio sana.
Bingwa, hebu acha masiala. Soweto hii nani anaweza kummiliki Chiko? Ukinitoa mimi.
Siwezi nikakutoa, ila Chiko ndo kajitoa.
Unajua hii simulizi fupi ina maana gani? Hii ni Soweto. Nilikusomesha kwa pesa za ganja, dili za michongo, nilinyang'anya, nikadhurumu, ndio nikawa nakulipia wewe ada. Mpaka leo umepata hiyo kazi. Umekuja Soweto. Kazi yako, cheo chako, unatakiwa unakivua hatua 10 kabla hujanifikia mimi. Siku nyingine kuja Soweto, ndani ya mji wangu huu wa Soweto, bila taarifa yoyote, sitojali kama kuna undugu kati yangu mimi na wewe. Karibu Soweto.
Mbona hivyo? Mbona sikuelewi? Mambo gani hayo?
Hivi Tumpe, kweli unanipenda kweli mimi?
Swali gani?
Ukumbuke mimi na wewe sio wapenzi. Wewe na mimi ni mke na mume. Haiwezekani ugomvi mdogo uwapelekee wadogo zako na kundi lake waje kunipiga.
Mimi ulivyonipiga hukunijua, hukuona thamani yangu. Ulinipiga mpaka ukanitia ngoma hapa na ngeo kila mahali.
Sawa, ni masuala ya kukaa na kudiskasi.
Mdogo wangu yeye unamuogopa kwamba mimi ambapo ulivyonipiga ukujua kwamba nitakufa.
Anyway, mbona nimekuja pale nikakuita umekataa kuja? Kwa nini? Kwa maana kuambia unipendi.
Yaani kwanza wewe hujui kubembeleza mwanamke. Hujui yani hujui chochote. Mwanamume anahitaji kubembeleza mwanamke. Alafu kwanza kitu kingine. Nyumba, yani nakupa heshima. Kwanza Soweto yote hii hauwezi kupata mwanamke mrembo kama mimi. Upo? Yaani huwezi kupata, hata uzunguke unatambaa, huwezi kumpata mwanamke mzuri kama mimi. Kile chumba nimekupangishia mimi. Ile ofisi yote ni ya kwangu. Na kutunzia heshima. Lakini wewe hujiheshimu. Mwanamume hutaki kunibembeleza. Mwanamume yani ni kunipiga tu, kunipiga kama ngoma yako.
Usiongee sana mke wangu, mbona hivyo? Natakiwa tuwasuluhishe yaishe. Mbona unanifanyia hivyo? Wewe mwenyewe umesema Kubi yuko ndani, lakini kuta hapa mke wangu. Mbona unanifanyia hivyo?
Mimi sitaki bwana.
Nisamehe tu, nimekuja tuyasuluhishe tuyamalize mpenzi wangu. Mimi nakupenda ujue.
Sitaki.
Bwana usinifanyie hivyo.
Kuna nipenda singeacha kunipiga.
Sitakupiga tena basi. Sitakupiga sikia. Sitakupiga tena jamani.
Haya.
Waambie wadogo zako basi wanisamee.
Haya.
Nzima.
Mtu ujue unazingua. Hivi mimi nilivyoondoka hapa nipo kule ukaona bora uniue kabisa. Yule jamaa uliokuwa naye pale jana ni nani?
Nzima. Wewe siku zote hizo umeishi jela, unataka mimi niishi vipi? Hmm? Yule jamaa mimi naenda kwake kukopa pesa. Niliposhindwa kurudisha akasema nidate naye ili anisamee deni lake.
Pesa. Ulienda kuazima kiasi gani?
50,000.
Eh? 50,000 yote kwa matumizi gani? Umeenda kuazima shilingi 50,000 kwa matumizi gani hapa Soweto? Kwa hiyo nikishamlipa hiyo pesa utaachana naye? Nijibu.
Ndio.
Sasa sikiliza. Mimi naenda kusangalayo. Nitarudi. Ngizo buya. Vipi? Fanya hivyo. Fanya hivyo. Busu kipala hicho basi ndo. Ah.
Sowe, Soweto, Sowe, we, we, Soweto, Sowe, Soweto, Sowe, we, we, Soweto, Sowe, Soweto, Sowe, we, we, Soweto, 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 we, Soweto, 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 we, Soweto, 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 we, Soweto.
Selelensie.
Mimi Ayusho. Kwaje ndugu yangu?
Sema unazingua, siku nyingine nitakutia ngumi kali.
Ndio maneno yako bwana. Wewe una nini wewe Miyayusho wewe?
Unazingua mwanangu. Oya, kitambo kinoma.
Kitambo sana kaka.
Oya, ulipotelea wapi ndugu yangu?
Mishemisho unajua ile moja moja mbili nini dogo tupate.
Ah. Naona mchaka mchaka.
Oya tunakimbizana nayo mbele mbele yao.
Nakubali, niambie mwanangu.
Fresh ndugu yangu. Oya vipi kuhusu yule mtoto wa kipekee kwenye ile familia ya kitajiri ile?
Ah, Viki.
Huyo huyo Viki.
Da. Oya mwanangu, yani tangia ulivyopita, yule mtoto amekuwa yani ana mikosi kichizi yani. Kuna mshikaji fulani hivi anaitwa Umbwa. Anatoka na ule manzi. Si unajua? Wewe ulivyoondoka. Sasa mshikaji yule alikuwa anahudumia sana yule manzi. Anahudumia afu unajua anafusi game. Manzi anafanyaje? Anachomoa. Mshikaji anahudumia, manzi anagoma kutoa mazingira. Oya, wakamwandalia hatua mjomba.
Tua yani kutoka yani kuvimba nini au
Sio tua hiyo. Tua mtungo, wakampiga yeye na marafiki zake na wanaye gang lake yani.
mtungo.
Yani wamtoe mtungo yeye na marafiki zake.
Ah, nilidhani nimepotea.
Ni kweli umepotea.
Nimepotea tena?
Ndiyo.
Kwani wewe unaishi wapi?
Naishi hapa.
Sasa kwa nini niwe nimepotea?
Hujui nyumba zako zinafanana sana. Alafu fikra zako zinaonyesha kabisa kwamba ulihisi kama umepotea.
Lakini sijapotea, si ndio? Ah, okay. Dhumuni la kuja hapa, unajua katika huu ulimwengu unaweza ukafanya ubaya ukalipwa mema, kuna waliotenda mema wakalipwa ubaya. Si kila mtu anakumbuka fadhila, si kila mtu anaweza kukumbuka ule umuhimu wa mtu wakati wa shida. Kwa hiyo leo nimekuja kurudisha fadhila zangu kwako. Uliweza kunisaidia sana, nashukuru sana.
Usijali. Karibu sana.
Sawa basi, mimi nadhani nikuache uendelee na shughuli zako.
Mbona unaondoka haraka hivyo?
Nikuache tu ukiwa na ratiba nyingi, kama nikipata muda nitarejea tena. Yeah.
Karibu tena.
Sasa ile tua kamilika fresh. Baada ya wiki, oya, mimba. Wakatoka yeye na mama yake wakamfuata Umbwa. Umbwa, kwa nini umemtia mwanangu mimba? Umbwa akakataa, akanambia mimi mimba sio ya kwangu mimi. Hii mimba Soweto nzima. Tulipotoka hapo akarudi mtaani. Oya, manza akawa anajisikia aibu. Juu ya aibu. Kanya matangawizi wapi? Kanya 140 ili kutoa mimba wapi? Mpaka damu ya nyoka unavyoambiwa kanywa, mtoto kakaza ile ile. Akasemaje? Rastafari, nikimzaa mtoto nitamfanyaje? Nitamkili. Si unajua? Sasa masiku ameenda hapo na pale, sijui masiku ameendea wapi. Oya, tunasikia mtoto limezaliwa toto la kiume. Manzi kachukua kisu, anataka kumkili. Mtoto kakimbia mwanangu hivi. Oya, mtoto vumbi mpaka humu ba mdogo unavyoambiwa yani.
Baby, yani mbona unanichanganya namna hiyo? Eh? Usiende mbali nami, mimi bado nakupenda. Nakupenda, nakupenda mpenzi wa moyo wangu. Ah, my boo. Mahabuba. Yaani huu mwimbo nakuimbia wewe. Ukae unajua kabisa kwamba kweli niko moyoni mwako. Hata mimi vile vile wewe uko moyoni mwangu.
Dada.
Vipi babu?
Ah, eti dada, laptop yangu umeona wapi?
Laptop? Ndo nini?
Sio laptop, laptop.
Ndo kitu gani hicho babu wewe? Unaniletea?
Ah, ile tunayotumia kuangalia movie.
Tunawatumia kuangalia movie?
Ah.
Ah! Hicho kitu hicho kapita nayo Kunzima. Lakini mpaka dakika hii hamna kitu. Kashauza hiyo.
Ah, hapana, hawezi kuuza. Atakuwa ameenda kuangalia movie na wenzake bwana.
Ah, wewe simama hapo hapo. Mimi nishakwambia kashauza.
Unajua tena mimi ndo mbele. Yaani nakupenda, nakulivu vibaya sana. Mimi kijana mwenzio tu yani. Yaani namba tu wewe. We Manywele. Eh? Basi subiri kidogo mpenzi, nitakupigia baby. Yaani usijali nitakupigia. Mimi ndo roho yako na mimi ndo roho yangu. Ni sana. Ah, sana yani. Nani sio siri yani tutaishi maisha yetu sisi ya mapenzi duniani hakuna kabisa yani. Haya poa. Nakupigia baadaye. Unaenda wapi?
Baba. Hivi nzima laptop yangu amepeleka wapi?
Hiyo tayari ameshauza wewe. Yaani mpaka saizi unauliza habari ya laptop la nzima, kwa nzima. Kunzima sio mtu wa polepole. Akitoka na kitu kimekwenda. Saizi keshapiga bei zamani. Nzima.
Na kama alikuwa na shida na hela, singeniambia tu ningeweza kumpa.
Ulichelewa wapi kumpa pesa kabla hajafanya jambo hilo? Unakuja kukumbuka tayari usiku kumekucha. Acha mambo yako bwana. Ah.
Atakuwa ameelekea wapi sasa?
Hiyo mimi sielewi. Najua wapi mimi? Wewe unaenda wapi? Usijidanganye, Konzima atakumaliza huko. Wewe nenda, lakini ndio shauri yako hivi.
The second round, I take my pound, chill down, sit down, listen my sound. This is the Pax life, notorious B.I.G. I'm real nigga before Runya na OMG. I take your life, mkononi na SMG, AK-47, lapo wote ni heaven. Adamu wa rap, music tuko Eden. I'm a prophet, I'm gonna make things happen. RP Ngwea, RP Ranga, rest in peace wote wanaokesha kwa waganga. I don't forget Kanta boy way back, Sumba Wanga, big shout out to my sister name Ganga. Amani kwa disaster, panorama pacha, mtindo huru kacha, kaa sawa rapture, level kali wacha, pumzi ndogo fata, ni kuweke chaka, panga kali shaka, niite Jerome, kiboko ya watoto wa kike, muulize simu.
So it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it.
We don't mind nobody business now. We don't give them second chances now. We don't mind nobody.